You're bombing like a bomb with Giant Man.
Wiki hii siku ya Jumatatu zilitoka taarifa za uthibitisho juu ya wauaji watatu Michael Boatwright, Derrick Williams na Trayvon Newsome ambao walihusika na mauaji ya rapper XXXTentacion mwaka 2018 kwa kumpiga na risasi na kisha kutoweka na kiasi cha fedha dola 50,000 za msanii huyo. Jumatatu hii kwenye mahakama huko Florida nchini Marekani, watatu hao walikutwa na hatia hiyo kwa kuhusika na mauaji na pia kufanya uvamizi kwa kutumia silaha na hivyo kutajwa kuwa watahukumiwa kifungo cha maisha jela. Sasa kwa sasa kitu ambacho kimeweza kuchukua nafasi sana kwenye mitandao ya kijamii ni video ambayo inamuonesha Mike Boatwright mwenye umri wa miaka 27, mmoja washukiwa ama alihusika na mauaji ya XXXTentacion, kipindi ambacho sasa mahakama ama jaji wa kesi ameweka wazi kuwa amekutwa na hatia. And hapa video hii inamuonesha alikuwa kama akizungumza na wakili wake na kisha kuitazama familia ya rapper XXXTentacion na kisha kutoa ishara ya busu. Na kipande hiki cha video kwa sasa kimeweza kuchukua nafasi huku reactions za mashabiki kila mmoja akizungumza la kwake, wengine wakisema maybe ni ishara ya dharau kwa familia ya XXXTentacion ambao walikuwa katika mahakama hiyo, na wengine wakisema kuwa huenda alikuwa tayari amekwisha kujiandaa kisaikolojia juu ya hiki ambacho kinaenda kutokea. Kila mmoja ameweza kuzungumza la kwake, lakini hiki ni kipande cha video ambacho kwa sasa kimeweza kuchukua nafasi. Na ukumbuke rapper XXXTentacion alifariki mwaka 2018 akiwa na umri wa miaka 20 tu. Hii hapa ni SnS Management. Unapenda tunachokifanya?
Unaweza kutuchangia kuanzia shilingi 500. Bonyeza linki kwenye maelezo ya video zetu.
Au bonyeza kwenye bana yetu palipoandikwa unga mkono SnS.
Asante. Wewe ni mwana SnS wa kweli.